Bwana Yesu apewe sifa sana. Majina yangu ni Reverend Jackson Kyalo. Napenda kuleta neno la Bwana katika maisha yako siku ya leo. Biblia inasema mwanadamu hataishi kwa chakula peke yake, bali kwa neno inalotoka katika kinywa cha Mungu. Na hilo neno ndilo nataka nikuletee kwa jina la Yesu. Ujumbe ambao Bwana amenipatia, nataka kuzungumza na wewe. Ujumbe unaitwa Defending the Boundaries of Our Health. Defending the boundaries of your health. Kutetea mipaka ya afya yako. Kutetea mipaka ya afya yako. Nataka twende pamoja na wewe katika neno la Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu fungu la pili mstari wa kuanzia, let me repeat. John chapter 11 from verse 2 up to 5. Biblia inasema, ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana mahamu akamfuta miguu kwa nywele zake, nduguye alikuwa awezi. Mbazi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye ni mgonjwa awezi. Mstari wa 4, naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, mbali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe. Father, bless your word in Jesus' name. Jina la Bwana libarikiwe. Ninazungumza kuhusu kutetea mipaka ya afya yako. Wakati Lazaro alipokuwa mgonjwa, Yesu alipelekewa habari, akaambiwa ya kwamba yule rafiki yako umpendaye Lazaro ajiwezi, ni mgonjwa maututi, yuko karibu kufa. Lakini Yesu akasema ya kwamba ugonjwa wa Lazaro sio wa mauti, mbali ni wa kuletea mwana wa Mungu utukufu. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko haya yananifundisha na kutueleza na kutuelekeza ya kwamba sio kila ugonjwa uko na haki ya kukuua. Magonjwa huwa kuna mipaka haipaswi kupita katika maisha yako. Ndiyo sababu ukikumbuka magonjwa umewahi yapitia tangu uzaliwe ni mengi sana na hayakukuua. Kwa sababu gani? Magonjwa huwa kuna mipaka hairuhusiwi kufuka, kwa sababu maisha ya mwanadamu, the life of a man is governed and surrounded by God's boundaries. Kuna vile Mungu alipanga maisha ya mtu, kuna vile Mungu alikupanga ukizaliwa, na kuna ile miaka alikusudia uishi, na ile miaka alipanga uishi ameitamatisha. Ndiyo sababu katika kitabu cha Yeremia fungu la 5, Biblia inasema ya kwamba Mungu ananena kuhusu Yeremia, anasema ya kwamba kabla hujazaliwa nilikujua. Before you was conceived in your mother's womb, I knew you. And before you was born, I consecrated you and I ordained you to be a prophet. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha ya kwamba Mungu huwa anajua maisha ya mtu hata kabla hajazaliwa, na anapanga atakuwa nini na ataishi miaka ngapi ulimwenguni. Na kwa sababu Mungu anajua maisha ya mtu kutoka mtu akiwa mdogo, hata akiwa tumboni alikuwa anamjua na akakusudia atafanyika nini. Huwa anawekea maisha ya mwanadamu mipaka. Ndiposa mwanadamu anaweza pitia magonjwa mingi na yasimuue. Kwa sababu gani? Magonjwa yanajua mwanadamu amewekewa mipaka ya maisha yake. Na ndiposa ninazungumza kuhusu kutetea mipaka ya afya yako. Maandiko inasema ya kwamba Yesu alipoambiwa Lazaro ni mgonjwa na ako karibu kufa, Yesu alisema nini? Alisema hiyo ugonjwa sio ya kifo. Hiyo ugonjwa ni ya kuletea Bwana utukufu. Hiyo inamaanisha magonjwa yanapaswa kujua mipaka Mungu amewekea mwanadamu. Kila mwanadamu afya yake imewekewa mipaka. Ndiyo sababu huwa unasikia mtu amekutana na ajali mbaya na anatoka pale akiwa mzima. Kwa sababu gani? Kuna mipaka ya afya ya mtu ambao Mungu huwekea mwanadamu. Na ndiposa katika Zaburi 118 na mstari wa 17 Biblia inasema, mimi sitakufa, nitaishi, ili nitangaze kazi na matendo ya Mungu. Praise the name of the Lord. Ni kwa nini Daudi anasema hatakufa? Saa zile Daudi anasema hatakufa, ataishi atangaze matendo ya Mungu na ukuu wa Mungu. That very moment anatafutwa kuuliwa. Kifo chake anapitana na kifo kila upande katika maisha yake. Lakini Daudi anaongea kwa ujasiri. Anasema ya kwamba mimi sitakufa, nitaishi, nitangaze matendo ya Mungu, nitangaze uaminifu wa Mungu, nitangaze ukuu wa Mungu. Kwa sababu gani? Daudi alielewa ya kwamba maisha yake yamewekewa mipaka ya maisha marefu. Amekusudiwa kuishi miaka nyingi, hajakusudiwa kuishi siku chache na akufe. Ndio sababu anasema ya kwamba hata nikipita katika kivuli cha mauti sitaogopa ubaya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu mwanadamu amewekewa mipaka ya afya yake. Nimekuja kwako siku ya leo to encourage you, to strengthen you, to stir up your faith that the devil has no right to cross the boundaries of your health. Hata ukiwa mgonjwa, hata wakati unajisikia kabisa wewe ni mgonjwa, tangaza maisha, tangaza kuishi, tetea mipaka ya afya yako. Usikubali kufa, usikubali kupatia huo ugonjwa permit ama permission ya kukumaliza. Biblia inasema sitaishi, sitakufa, nitaishi ili nitangaze ukuu wa Mungu. Wakati uko mgonjwa na unapokea uponyaji wako, huwa Mungu anapokea utukufu kutokana na hiyo ugonjwa. Kwa hivyo napenda nikuambie ya kwamba haya ni majira ya kusimama kitete kutetea mipaka ya afya zetu, na unajinenea na kujitabiria ya kwamba hautakufa bali utaishi. Nataka nikupatie pointi 3 ama 4 ama 5 kulingana na wakati ya jinsi unavyoweza kutetea mipaka ya afya yako. Number 1, tunatetea mipaka ya afya zetu kupitia toba. You defend the boundary of your health through repentance. That is point number 1. According to Proverbs chapter 28 verse 13, Biblia inasema yule afichaye dhambi yake hata faulu, mbali yule anayeitubu atapata kibali mbele za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu ambaye anaficha dhambi yake, Biblia inasema hatafaulu, hatafanikiwa. Kwa hivyo njia moja ya kutetea mipaka ya afya yako na maisha yako ni kujua kutubu na kusiungama dhambi zako na kusitubu mbele za Bwana ili upate kibali. Kwa hivyo toba ni silaha moja ya kutetea mipaka ya afya yako. Point number 2, confession, kukili. Kukili. Biblia inasema ya kwamba kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa anakili na anafikia wokovu, anapata wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Unapata ya kwamba kukili kwa kinywa chako, kutamka maneno, kunena kile unachoamini ni silaha, ni silaha ya kutetea mipaka ya afya yako. Wakati ambapo unasikia mnyonge ama unasikia ya kwamba hauna nguvu, unasikia kana kwamba wewe ni mgonjwa, usipatie hiyo ugonjwa nguvu. Usianze kuambia watu, mimi nasikia ni kama ninakufa, nasikia ni kama kesho sitaweza, nasikia ni kana kwamba hii ugonjwa inanipeleka. Hapana. Silaha ya kutetea afya yako ni kuungama kwa imani na kukili unachoamini. Unasema ya kwamba sitakufa, nitaishi. Confession, you confess, you speak what you believe, you confess what you believe. Jina la Bwana libarikiwe. When you confess what you believe, contrary to the feelings, you receive your blessing, you receive your miracle. Lakini ukiendelea kukili mambo yale ambayo unayasikia, huwa unapatia adui nguvu na uwezo wa kukumaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Napenda nikushawishi. I want to challenge you. No matter what you are feeling, stand firm, stand still, confront your feelings, confront your weakness, and speak faith. Speak positively. Make declarations. Take the word of God and make decrees over your life. Na unapoendelea kukili mambo ya nguvu, unapoendelea kukili na kinywa chako, Biblia inasema utakula uzao wa ulimi wako. Biblia inasema ya kwamba ulimi ni kiungo kidogo, na yeyote aupendaye atakula mazao yake. Unaweza tumia ulimi wako kujitabiria, kujinenea, kujitamkia mambo makubwa na mambo mazuri. Pointi ya tatu ambayo ni silaha ya kutetea mipaka ya afya yako ni maombi. Praying without ceasing. Kuomba bila kukata tamaa, kuomba bila kuacha. Hiyo ni mojawapo silaha za kutetea mipaka ya afya yako. Wakati wowote omba, liitie jina la Bwana. Maana Amosi 5 mstari wa 4 Biblia inasema ya kwamba mtafuteni Bwana na mtaishi. Muombeni Mungu, liitieni jina la Bwana na mtapata kuishi. Haijalishi uko hali gani, haijalishi ni ugonjwa gani umekukumba, haijalishi unasikia aje katika afya yako, haijalishi unasikiaje katika mwili wako, haijalishi ripoti ya daktari inasemaje kuhusu maisha yako. Seek the Lord. Seek the face of God. Talk to God about your situation. Talk to God about your life. Biblia inauliza ni nani, ni habari za nani mtakazoziamini? Biblia inasema kwa mapigo ya Kristo Yesu tuliponywa. Kwa hivyo tunatetea afya zetu kwa kunukulu maandiko, kwa kutaja tunachojua. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hivyo pointi ya tatu, silaha ya tatu ya kutetea afya yako ni maombi. Maandiko inasema mtafute Bwana na utaishi.
Tafuta uso wa Mungu na utaishi. Huu ni wakati wa kutafuta Mungu katika maisha yetu. Huu ni wakati wa kulitia jina la Bwana katika maisha yetu. Kwa hivyo nakuja katika maisha yako siku ya leo kukushawishi usimame wima, utetee mipaka ya afya yako, kwa sababu Mungu aliyekuumba amekupanga vizuri. Anajua kile utakachofanyika, anajua maisha yale ambao amekupangia. Maana Mungu, Biblia inasema ya kwamba kulingana na Isaiah 46 verse 9 up to 10, maandiko inasema ya kwamba yeye ni Mungu ambaye hutangaza mwisho wa mtu kutoka mwanzo wake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yeye ni Mungu ambaye kile alichokusudia ndicho kitasimama katika maisha yako. Usikubaliane na mazingara, usikubaliane na hali yeyote. Usiwe mtu wa kukata tamaa, usiwe mtu wa kukosa imani, usiwe mtu wa kukosa matumaini. Uwe na matumaini katika maisha yako na utaona Bwana katika maisha yako. Amini pamoja na mimi nikuombee katika jina la Yesu Kristo. Wote walio wagonjwa, kuna nguvu za uponyaji. I feel the anointing of healing, the anointing for miracles. Wherever you are, believe God with me. And the Lord is going to heal you right now. The Lord is going to change your situation in the mighty name of the living God. Let's pray. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I rebuke the devil. I destroy every sickness. I cast out every power, every demonic forces against God's people. In Jesus' mighty name, I declare you are completely healed by the stripes of the Son of God. In Jesus' name, pokea uzima, huwe salama maishani. Kwa jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Shalom. God bless you and see the Lord in your life.